Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Zungumza yote, nizungumze nilichokiona Kigoma. Na ndugu zangu wa Kigoma, msijisikie kwamba nabeza, hapana. Lakini kimenifikirisha sana, nikaona nisitoke Kibondo bila kukisema hiki. Kama kuna sifa moja ya Kigoma ni kuzaa. Ni nini? Nimekwenda vijijini, nimewaangalia watoto. Kila mahali tunakokwenda kuna watoto wengi wa kutisha. Watoto ni baraka. Kwa hiyo napenda kuwapongeza kwamba dada zangu na kaka zangu, ndugu zangu, ninyi uvivu hakuna. Peoples. Yaani nimekwenda huko mpaka nikachanganyikiwa, nikasema watoto wengi, lakini jambo moja, wana afya. Wana nini? Mkoa huu mmejaliwa mkoa wenye bahati kubwa, sio mkoa wa njaa. Huu ni mkoa wa neema ya ajabu. Kwa wazee mna nguvu, kwa mama mna nguvu, chakula sio shida. Basi balaa lake anajua Mungu. Lakini nikafikiri kitu kimoja, na hapa naomba mnisikilize kwa makini. Uzuri siku hizi dunia iko kiganjani. Una uwezo wa kupata taarifa zozote za dunia na takwimu mahali kokote, kama una simu au una kompyuta. Nilivyoona idadi ya watoto wa Kigoma, nikaanza kufanya wakati katikati ya mikutano na nikiwa angani, najaribu kutafuta takwimu za Kigoma zikoje. Nikaomba na makamanda wangu wanisaidie kufanya utafiti wa haraka haraka, jambo ambalo linanituma niseme leo Kigoma, niondoe dukuduku langu. Watoto ni hivi, utajiri wa taifa linalojitambua wa kwanza ni idadi yake ya watu. Taifa lolote linalojitambua utajiri wake namba moja ni idadi ya watu wake. Tulipopata uhuru, mbona wengine tuliokuwepo tulikuwa watu hatufiki milioni 8 Tanzania. Tumepata uhuru tuna watu milioni 7 na kidogo. Mwalimu Nyerere wakati ule akasema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tuliokuwa nao ni milioni 7. Leo Watanzania tuko milioni 64. Angalia uzao wa miaka 60, tumetoka milioni 7 tumekwenda 64. Huu ndio utajiri wa msingi wa kwanza wa taifa lolote. Ndugu zangu wa Tanzania, mnaweza mkawa hamjui, kwenye bara la Afrika nchi ya kwanza kwa idadi ya watu ni nchi ya Nigeria, ina watu milioni 221. Nchi ya pili ni nchi ya Ethiopia, ina watu milioni 124. Nchi ya tatu ni nchi ya Misri, Egypt Kiingereza, ina watu milioni 101. Nchi ya nne ni jirani zenu wa Kongo, wako milioni 96. Nchi ya tano ni Tanzania, ina watu milioni 64. Nchi ya sita Nchi ya South Africa ina watu milioni 57. Inayofuata ni Kenya milioni 51, 52. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Tumeongezeka, tumefika milioni 64, tunakosea wapi? Nitatoa mfano wa Kigoma basi. Ili idadi ya watu kwenye nchi ikawe baraka kwa nchi yenyewe, ni lazima wananchi wake waweze kuendelezwa, waweze kuelimika, waweze kuwa madini ya nchi yao. Utajiri wa nchi una mambo mawili. Kuna mazao ya asili ambayo Kiingereza wanaita natural resources: dhahabu, maziwa, mbuga za wanyama, milima, ardhi, sijui almasi, misitu, wanyamapori. Hizi zote ni rasilimali za asili, lakini upande wa pili kuna rasilimali watu. Rasilimali watu ukiwaendeleza kielimu, wanageuka kuwa na thamani kubwa kuliko dhahabu. Miongoni mwa maelfu mnaonisikiliza hapa leo, kuna watu ambao hawakupata elimu nzuri. Kumbe maskini ya Mungu, mngekuwa mmepata elimu ndani mwenu, Mungu alikuwa ameshaweka udaktari, Mungu alishaweka uinjinia, wengine Mungu alishawapa upilot. Lakini kwa sababu hatujakuendeleza kielimu kama taifa, unabaki kuwa machinga, unabaki kuwa mchuuzi, unabaki kuwa mtu hoi. Sasa nikaangalia uzao wa Kigoma tunaulinganisha vipi na hiyo. Ndio hoja yangu siku ya leo, na mfano wa Kigoma ndio mfano wa nchi yetu ukikopea na mataifa mengine ya Afrika. Kwanza nikaanza na Kibondo. Kibondo ina sekondari ngapi? Hawa watoto wanasomea wapi? Nikaanza kutafuta takwimu za elimu za Kibondo. Natafuta kuna shule ngapi za kidato cha tano zinazowatoa watoto wetu kutoka unyonge wa elimu kwenda elimu ya juu. Nakuta wilaya nzima ya Kibondo ina shule za kidato cha tano na sita, shule tatu. Shule ngapi? Shule tatu. Kuna shule inaitwa Kibondo Girls, kuna shule inaitwa Malagarasi, na kuna shule moja ilikuwa ya wakimbizi inaitwa Mkubwa High School. Shule tatu za kidato cha tano na sita kwenye wilaya ya Kibondo yenye wakazi 364,000. Nikasema, Mungu, kwa nini serikali hii inatupotezea migodi yetu hii? Kwa nini serikali yetu hii inapoteza mainjinia hawa, marubani hawa, inapoteza madaktari hawa, inapoteza wachumi hawa, wataalamu mbalimbali kwa kuwanyima elimu? Mataifa yanayojitambua duniani yanawekeza kwenye elimu. Wape watu wako elimu, nchi inaendelea. Sasa fikiria, nikaangalia mkoa mzima wa Kigoma. Mkoa mzima wa Kigoma una idadi ya wakazi 2,470,967 kwa sensa mwaka jana. Nikaangalia mkoa uliotoka mimi Mbowe wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro kwa ardhi unaingia kwenye mkoa wa Kigoma mara sita. Katika mikoa midogo kuliko mikoa yote Tanzania ni mkoa wa Kilimanjaro. Ukiuleta Kigoma, Kilimanjaro inaingia mara sita. Mkoa wa Kilimanjaro una wakazi 1,867,061, karibu mara mbili nusu ya watu wa Kigoma.
Ambayo wilaya nzima ya Kibondo ina shule 3 za kidato cha 5 na 6. Jiulize, watoto wa Kibondo wanakwendaje kwenye vyuo na chuo kikuu kama wapiti kidato cha 5 na 6? Nikaangalia mkoa wangu wa Kilimanjaro, nikaangalia jimbo langu la Hai nilikokuwa mbunge kwa miaka 20. Katika jimbo langu la Hai tuna vijiji 74. Katika vijiji 78 tuna sekondari kwenye vijiji vyote, tuna sekondari kama 110. Kwenye jimbo langu la Hai peke yake vidato cha 5 na 6 ni 27. Mkoa mzima wa Kilimanjaro kuna shule za sekondari 312 na shule 112 zina kidato cha 5 na 6. Nisamehe, nimesema niwaambie mambo mengine mtafakari. Tunajiuliza, Kigoma mmeifanyia kosa gani CCM? Kwa nini inawapa adhabu ya kuwanyima watoto wenu elimu na bado mnaichagua? Kule Kilimanjaro CCM waiba kura kila siku, huwa hawashindi na wanajua. Ninyi bado mnafunga mapenzi na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwaambie, na maneno haya nimezungumza mkutano uliotoka, thamani ya mtoto mmoja aliyeelimika ni hivi. Umasikini wa Tanzania unakuzwa na sisi kupuuza elimu yetu. Serikali ya CCM haijaona umuhimu wa kuwapa elimu wa Tanzania unakuzwa na sisi wanyime elimu watawale. Wanaotunga sera za elimu, maofisa elimu, wakurugenzi wa wilaya, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, waziri mkuu, rais, makamu wa rais na mijitu yote yenye neema na wanene wanene wa CCM hawasomeshi watoto wao kwenye shule za sekondari za kata. Uongo kweli? Viongozi wote waandamizi wa serikali wakiwemo mapolisi, watoto wao hawasomi kwenye shule za sekondari za kata. Wanawapeleka watoto wao kwenye shule zinaitwa academic English medium. Uongo kweli? Watoto wao wanapanda mabasi ya njano, school bus. Tumetengeneza ubaguzi wa kielimu kwenye nchi hii. Mimi nimekaa bungeni nawaambia nyewe wa jamaa, hivi ni kwa nini mnawadanganya Watanzania? Ni hivi, wakati sisi tunasoma, wakati wa Mwalimu Nyerere, watoto wa Nyerere, watoto wa Mbowe, watoto wa Kawawa, watoto wa waziri yoyote na watoto wa walinzi wao wanasoma shule moja. Hakukuwepo na ubaguzi wa elimu. Ubaguzi wa elimu umeanza na CCM hii baada ya kufa Nyerere. Wanatuambia Kiswahili ni lugha ya taifa, kwa hiyo lazima tuendeleze Kiswahili, watoto wetu wafundishe Kiswahili, wasome Kiswahili tuweze kuongeza sifa ya Tanzania. Okay. Wakati huo wanatuambia hivyo, watoto wao wanawachukua. Michael, hello Michael, anakwenda English medium. Watoto wetu wanamaliza darasa la 7, wanamaliza form 4, wanamaliza form 6 na hata wa chuo kikuu hawawezi hata kupata ajira. Watoto wetu wanashindwa kuajiriwa kwa sababu ya udhaifu wa ufaulu wao kwa ajili ya kushindwa lugha.
Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Kiingereza ndio lugha ya ajira duniani. Kiingereza ndio teknolojia, ni the language of knowledge. Sisi viongozi tunasomesha watoto wetu maakademi na international school, shule zetu za kata tunazipuuza, tunaua kizazi cha taifa letu. CHADEMA tunasema nini? CHADEMA tunasema tukikamata serikali, kazi ya kwanza ni kuendeleza rasilimali watu yetu. Niwape mfano ndugu zangu, hawa watoto wetu unawaona hawa ambao Kigoma mnao wa kutosha. Hawa ni mapilot, hawa ni mainjinia, hawa ni madaktari, hawa ni mafilosofa, hawa ni walimu wa vyuo vikuu. Hawa kama wakipewa misingi mizuri ya elimu wana uwezo tena mkubwa kuliko watoto wakubwa. Lakini kama tunapeleka shule zetu za kata hizi na tunarizika, tunarithisha vizazi vijavyo umasikini na umasikini na umasikini. Jifanye hivi, fikiria hivi kwamba wewe mzazi una watoto wawili, wanabahatika wanasoma, mmoja anakuwa daktari, mwingine anakuwa injinia. Wewe baba na mama ni wakulima, mnalima ndizi, mnalima mpunga, mnalima na kufuga. Hao watoto wawili kwenye familia ama ukoo wenu wakifanya vizuri kwenye masomo yao, kwa sababu serikali yao imewekeza. Wewe mzazi huna uwezo wa kuwekeza kwa watoto, serikali ina wajibu wa kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu. Wakimaliza elimu hiyo, wanajua Kiingereza safi. Ukiwapeleka South Africa unapata kazi, ukipeleka Namibia unapata kazi, ukipeleka Nairobi, ukipeleka London, New York wanapata kazi. Daktari wa Tanzania akienda nchini Malawi, sio Malawi, akienda Botswana leo, akienda Namibia leo, wanaonekana ndio madaktari wa bei rahisi. Mshahara wao kwa mwezi ni dola za Marekani milioni 6 mpaka 8. Milioni 6 kwa mwezi, siku 30, mwanao daktari anapata milioni 15 za Tanzania. Sasa tena na injinia naye anatengeneza 15. Watoto wako wazuri wenye elimu nzuri wanaweza kutengeneza milioni 30 kwa mwezi kwa akili yao kwa mwezi. We baba na mama, fuga na jembe lako la mkononi, lima na usilime, fuga na uvue samaki, hutakaa upate milioni 10 kwa mwaka. Uongo kweli? Hiyo ni pesa mwanao anaweza kuipokea kwa mwezi mmoja. Sasa fikiria uzao wa milioni ya watoto wetu ambayo tunawazaa, serikali yao haiwekezi kwenye elimu, serikali inawekeza kwenye anasa, majengo ya ukuu wa wilaya, mashangingi ya viongozi wa serikali, matumizi ya anasa ya ajabu, kuzindua magari, misafara ya magari 200. Tuna serikali ya anasa, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilisema ili nilizungumze, niwatie hasira ndugu zangu wa Kibondo, mtambue kwamba chama hiki kinachokiongoza Mbowe kinasimama katika misingi mikuu minne. Misingi hii minne ndio ambayo tunahubiri siku zote. Ukifikiria CHADEMA fikiria mambo manne, usifikirie Mbowe. Kwanza, tunasimama kwenye haki. Tunapenda haki kwa kila mmoja, wakiwemo wa CCM nao wapewe haki. La pili, tunaamini katika uhuru wa watu. Watu wawe huru. Kariakoo na wafanya biashara wakiona mambo sio sawa wanagoma, wacha wagome.
Sema baba.
Jambo la tatu, tunaamini katika demokrasia, na demokrasia itupelekee kuwapata viongozi safi, viongozi sahihi. Viongozi sahihi Ni wale waliotokana na chaguo la watu. Ndio maana ya demokrasia, kwamba ni uchaguzi wa watu kupata viongozi wa watu kwa sababu ya matumizi ya watu. CHADEMA tunaamini katika demokrasia, hatutaki wizi wa kura. Tunataka viongozi ambao wana hofu ya Mungu, waliotokana na mapenzi ya wananchi. Ukikutana na taifa linaloongozwa na viongozi wezi wa kura, taifa linafitirika, linakuwa na mkosi kila mahali. Tanzania imefitinika kwa sababu viongozi wetu wengi wameiba kura. Na mwizi wa kura na mwizi wa kuku wana tofauti. Hivi ninyi, mbunge mwizi anaweza kaa haibi fedha, kaiba kura, huyo ni mwizi sio mwizi? Ni mwizi sio mwizi? Mbunge ambaye amekwenda bungeni bila kura halali, kura za wizi, ni mwizi sio mwizi? Rais wa nchi ambaye ameiba kura ni mwizi si mwizi? Sasa kama tuna wezi kama hao wamerundikana kwenye ofisi za umma, mnategemea neema Tanzania itatoka kwa Mungu yupi? Maandiko matakatifu yanasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Aibu ya Tanzania inatokana kwanza na chimbuko la wezi kuongoza ofisi za Mungu ambazo ni ofisi za watu. Kwa hiyo CHADEMA tunasema haki, uhuru, demokrasia na mwisho maendeleo ya watu wetu wote. Sisi tukiingia kwenye Ikulu, sera yetu namba 1 ni elimu, namba 2 ni elimu, namba 3 ndio elimu, kwa sababu elimu itautoa kila ukoo na kila familia ikisomesha watoto wake kwenye shule sahihi. Mtu mjinga ndio atakwambia kwamba elimu ni gharama. Gharama ya serikali kuhudumia watu milioni 64 ambayo imewanyima elimu ni kubwa kuliko kuwapa elimu wao wakaihudumia serikali na taifa lao. Ukienda Kenya, Kenya hawajacheza na elimu yao. Kwa mwaka uliopita nchi ya Kenya imepata mapato ya fedha za kigeni sawasawa na dola za Kimarekani milioni 8, bilioni 8. Pesa zilizotokana na Wakenya walioko Arabuni, walioko Dubai, walioko Japani, walioko Ujerumani, walioko South Africa, walioko Tanzania. Wakenya wamesoma vizuri. Ukienda mbugani, mbuga za wanyama, Serengeti, Seronera, Tarangire, Ngorongoro, Manyara, Zanzibar, 90% ya mameneja wa hoteli hizi ni Wakenya, kwa sababu wanajiamini, wanaweza kuzungumza Kiingereza, wakija watalii wanawapokea. Jana, sijui niseme, sijui niache. Jana nilikuwa nimefikia mahali fulani hivi, nikuja hapa tukaacha ndege yetu hapa, kasema leo ulale Kibondo. Nikaenda mahali fulani nikakaa na viongozi wenzangu, nikapata chai kidogo ya jioni, tukapewa huduma nzuri sana na dada zetu wachache walikuwa wanatuhudumia pale. Baadaye kidogo akaja rubani wangu mzungu yule pale, akajiunga na sisi. Wale kina dada wakakimbia. Kwanza hatukujua ni nini. Jamani, niseme niseme? Mnaweza mkafikiria ni jambo la utani, lakini ndio ukweli wa mambo. Akaja mzungu, nikaona anakonyezana. Akaja mzungu. Sasa nikaona yule kina dada ghafla wamepotea pale. Huduma haipo, mzungu anahangaika. Where can I? Where anybody to help me? Wadada wameingia mitini vibaya sana. Wanasukumiana kule pembeni, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Mwanzoni sikuelewa, lakini baadaye nikaelewa. Wamekimbia kwa sababu hawana uwezo wa kuzungumza Kiingereza.
Very sad. Ni bahati, niliumia kuliko wao. Kwamba kaja mzungu dereva wa ndege wa Mbowe, mimi bosi yao wanakaa na mimi, hawana shida. Kaja mzungu mzee, wadada wamechimba hizi ndege. Tunatafuta marubani wazungu kwa sababu marubani wa Tanzania hawapo, ni wachache. Natamani ndege ile ingekuwa inarushwa na mtoto wa Kibondo. Tunalazimika kutoa marubani Ufaransa kuja kuturusha vijijini. Yule akilipwa kwa mwezi atalipwa dola 7,000 8,000, milioni 20. Hebu fikiria pesa hiyo ingebaki Kibondo milioni 20 kila mwezi, wangapi wangenemeka Kibondo? Unaona mambo haya unapata hasira. Alafu unaona viongozi wa serikali hawaoni, hawajali. Nikawaita wale dada zangu nikwambia msiogope, njoni tu wapeni huduma, nitawatafsiria Kiswahili. Ndio wakapata nguvu wakaja. Lakini bado wanaogopa, ile wanakaa nyuma yangu hivi. Hii Kibondo mna wakimbizi wengi, mnawaona wazungu huku, uongo? Mzungu akiingia ofisini kwa DC, DC anasimama. Anataka kumpisha na kiti. Tunaogopa wazungu kwa sababu tumefundishwa kutokufikiria kidunia, tunafikiria kama chungu. Sasa nilisema, nilizungumza hilo kwamba sisi kwenye Chadema tunasema elimu, elimu, elimu bila ubaguzi. Tutazuia matumizi yote yasiyo ya lazima ya serikali, kwamba elimu kwenye nchi yetu iwe ni chuo kikuu, na elimu Kiingereza wafundishe watoto wote kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, ili tukamata ukimpeleka London anakula mzigo, ukimpeleka Johannesburg anakula mzigo, ukimpeleka New York Umoja wa Mataifa anakula mzigo. Nimekaa kule Dodoma, ndugu yangu, msifikiri ni yetu. Kule Dodoma vikija vyombo vya habari vya kimataifa, CNN, BBC English Service, wanataka kuongea na mawaziri na wabunge Kiingereza. Hey. Hey. Siku hiyo ndio utajua kweli hatuna viongozi. Bwana, leo kuna waandishi wa habari wazungu wametoka BBC, CNN, wanataka kuongea na wabunge kama 20 hivi. Twende mwenze. Ah, mimi siendi huko, siendi, siendi, siendi. Woga. Tumekosa kujiamini kwa sababu tumecheza na misingi ya elimu yetu. Tunafikiri utajiri wetu ni maji, utajiri wetu ni misitu, ni dhahabu, ni shaba na tanzanite. Hapana, utajiri wa kwanza ni watu wetu. Hawa watu ukiwaendeleza hawa, hii ni migodi. If only wana good education, international education. Na lazima tujifundishe. Hatuwezi kushindana na hata majirani wetu kama hatuwezi kushindana kwenye lugha za kimataifa. Kiswahili ni mali yetu, tunakijua tu. Uongo jamani? Tutakutana nacho. Tufundishe kile ambacho hatuna cha kutuwezesha kwenda kwenye ushindani wa kimataifa. Amen. Tumekubaliana hapo. Kwa ndugu zangu, miaka 60 ya majaribio yanatutosha. Hatupaswi kuendelea kulalamika, tunapaswa kutumia hatua kadha wa kadha kuwapumzisha wenzetu hao. Na nitoe rai ya kipekee kabisa kwa wale wana CCM wanaosikiliza mahali hapa, hebu fikirieni mara ya pili, ni kwa nini mmeamua kubaki kuwa mawakala wa shetani? Ni kwa nini mmekubali kuendelea kuwa mawakala wa utawala unaowatesa ninyi? Maisha yamekuwa ghali, kodi zinaongezwa kila siku, wanaongoza kodi, wanaongeza tozo, mishahara yao ni minene. Nimekuwa mbunge miaka mingi, mshahara wa mbunge kwa mwezi anafunga milioni 13.
Wacha posho za vikao. Wanakaa kwenye viti tu wanapiga hivi. Feni kwenye kiti. Ipite hiyo. Ipite hiyo. Wewe. Nyie mambo ya kulia mnacheka. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Kibondo, najua kwamba natamani nizungumze, bado mengi ya kuzungumza. Lakini tumesema sisi kama chama kikuu cha upinzani, kazi yetu kubwa ni kuunganisha Watanzania wote wajitambue, wajue kwamba CCM hawa ni wepesi, bila wizi wa kura hawa weupe kama karatasi ya photocopy. Na tumezungumza na rais, nikamwambia rais, ninyi chama chenu kimepona kwa ajili ya dhuluma. Turejeshe haki kwenye taifa hili, tuache wizi wa kura na wizi wa chaguzi. Wananchi wachague viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Utakuwa msingi wa kwanza kulijenga taifa la haki. Tumesema tubadilishe sheria za uchaguzi, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Tuunde tume huru ya uchaguzi isiyopendelea Chadema, isiyopendelea CCM, isiyopendelea chama chochote, yenye kusimama kwenye haki. CCM wanakwenda mbele, wanachomoa. Anakwenda mbele, wanaambia huko wewe unapatana na Chadema hao. Watatupiga misa ya kwanza. Wanarudi, ngojeni kidogo. Hawafanyi maamuzi kwa sababu wanajua bila wizi wa kura hawa hawatoboi. Uongo kweli? Lakini Mbowe anasemaje? Tutapata katiba mpya, tutapata tume huru ya uchaguzi. Kama ninyi ndugu zangu wa Kibondo, wa jinsia zote, tutaungana chini ya Chadema, tusimame kwenye misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Tutoke kusapoti chama cha giza, wezi wa kura, wachakachuaji wa rasilimali zetu. Hatupaswi kuwaona maadui, ila tunapaswa kuwaona watu walioshindwa kazi yao, ambao wao wameendekeza kujenga familia zao na utajiri binafsi bila kuona taifa la Mungu likiteseka. Magufuli mara nyingi aliniambia, Mbowe, njoo Mbowe, njoo nikupe kazi. Nipe kazi mzee? Ndio. Kazi gani? Wewe chagua tu. Wewe ukija CCM hata ukitaka kuwa mbunge wa Hai nitakurudisha, utakuwa mbunge. Hata uwaziri nitakupa Mbowe. Kwani shida nini? Sinagawa mimi. Naambia mzee, sina shida uwaziri. Sasa unataka nini? Kaambia nataka urais wako. Akaniambia hakuna hiyo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, sifanyi siasa kwa sababu unahitaji ajira, nafanya siasa kama wito. Kwangu nimeamua kufanya siasa sio ajira, nafanya siasa kama wito. Tunaacha familia zetu, tunaacha wake zetu, waume zetu, tunasambaa nchi nzima. Hatukuja kuomba kazi, tumekuja kuwaletea maneno ya faraja ya kulibadilisha taifa hili. Kama sisi tumeshindwa, basi kesho ya watoto wetu, malaika za Mungu hawa, ikawe kesho iliyo bora kuliko sisi wazazi wao. Kwa hiyo nawategemea ndugu zangu wa Kibondo, mlione hili. Mkoa wenu wa Kigoma ni mkoa wenye neema ya ajabu. Mkoa umepambana na nchi tatu. Huku umepakana na Zambia, sorry, Kongo. Huku umepakana na Burundi, ukipanda juu kidogo tu Rwanda. Mkoa umejaa maji, mabonde ya kutosha. Ukiruka kwa juu ndio unaona thamani ya mkoa wa Kigoma. Yaani ni mkoa una neema, hauna njaa, hauna ukame.
Lakini ni miongoni mwa mikoa inaambiwa eti ni mikoa maskini Tanzania. Nonsense. Si haiwezi ingia akilini. Lakini umaskini wenu mkubwa umeanzia kwenye elimu. Msisahau mkoa wenu umetoa makamu wa rais leo katoka Kigoma. Mkoa wenu leo unamtoa gavana wa benki kuu katoka Kigoma. Hapa hapa. Mkoa wenu leo umemtoa waziri Ndalichako katoka Kigoma. Mkoa wenu leo umemtoa bosi wa usalama wa taifa katoka Kigoma. Naibu gavana katoka Kigoma. Hawa ndugu zetu hawa hawaoni malaika za Mungu hawa na hazina kubwa ya akili ambayo Mungu ameweka juu yao. Sasa nyinyi watu wa Kigoma, siku hizi Kigoma tuendelea. Makamu wa rais anatoka Kigoma, gavana benki kuu anatoka Kigoma. Haya, tumekuja kuambia kitunzeni chama hiki, ndio hazina ya nchi yetu. Magufuli aliua demokrasia, akaua watu, akatufunga. Serikali yake ikapiga watu risasi, watu wenzetu walipotea, wengine waliuawa. Tulikataa kupiga magoti tuishi, tulisema tutasimama tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Akasema nitamaliza upinzani. Tukasema muamuzi Mungu. Na kweli Mungu alivyokuwa fundi akaamua. Lakini baadhi yetu tuliona cha mtema kuni. Hiyo miaka 7 mzee. Madiwani wakanunuliwa, wabunge wakanunuliwa, viongozi wakanunuliwa. Tunaunga mkono juhudi, watu wameteswa nchi. Askari wetu hawa ambao leo wanatulinda wakatengenezwa na watawala kuwa wakatili. Mkutano kama huu ungekuta magari ya washawasha yamesimama kule, wamevaa mabomu ya machozi. Uongo kweli? Angalia leo wanakuja kwenye mkutano hawana silaha, wengine hata rungu hawana. Nao sera zinawaingia taratibu. Nao sera zinawaingia taratibu. Manake hawa tukizungumza habari ya kikokotoo cha mafao ya watumishi wa umma kinawahusu. Pokeeni Chadema, iwekeni moyoni ndugu yangu. Tendeni haki. Mkisimama pembeni ya jamaa asubuhi, nimeshasema misa ya kwanza, bye bye. Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu wa Kibondo, napokwenda kumalizia mkutano wangu wa siku ya leo, kuna mabadiliko ya msingi tunayosema lazima tuyapiganie, na ndio ajenda kuu ya ziara yetu hii, katiba mpya. Ni kweli mnaweza mkawa na katiba, viongozi wakaipuuza katiba kama ilivyokuwa CCM na awamu iliyopita na hata sehemu ya awamu hii. Lakini katiba mpya inayotambua nafasi ya mwananchi kwenye nchi yake na kuilinda kwa gharama kubwa, ndio katiba tunayohitaji. Tumechoka na viongozi wa kuteuliwa, tunataka viongozi wa kuchaguliwa. Tunafanya uchaguzi mkuu, wanakuja wabunge wanaomba kura, wanakuja madiwani wanaomba kura, anakuja mpaka na rais anaomba kura. Tunamaliza uchaguzi, ndio tumeshachagua viongozi, unasikia huko nyuma Dar es Salaam. Na hii ndio taarifa ya habari kutoka TBC. Rais XYZ leo amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa tena. Ndugu Freeman Mbowe ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Ate Mbowe kateuliwa bana, Kaula mkuu wa mkoa wa Kigoma. Unauliza hawa wananchi wa Kigoma 2,470,000 wamemteua lini mkuu wa wilaya, huyu mkuu wa mkoa? Wanamjua hawamjui? Na anakuja hapa Ndugu zangu wa Kigoma, mimi ndio mkuu wenu mpya wa mkoa. Nimesikia watu wa mkoa huu ni wavivu sana na mnazaana sana. Mimi naonya na kamanda RPC, unasikia? Nasikia boss. Sitaki watu wavivu, wa machinga wote lazima waripoti ofisini kwangu. Nataka na mpande miti. Hajui majira yenu ya mvua, hajui mila zenu, hawajui wazee wenu wa miko, hajui imani zenu, hajui utamaduni wenu. Hawa ndio viongozi tumerundukiwa kwenye nchi na CCM. Chadema tunasema tukiingia madarakani, haki ya Mungu, ma-DC na marasi wote tunapiga chini. Viongozi wote wa kisiasa watachaguliwa na kura za wananchi. Basi. Ushakuwa rais, anaweza kuja msichana hapo, Mheshimiwa Rais, anajirokosha. Vipi? Mheshimiwa, naomba kazi. Kazi gani unataka wewe? Mheshimiwa, ukinipa UDC hata kule Geita kuna dhahabu jamani. Unasikia jioni, Mheshimiwa Rais fulani fulani kamteua Bi Ashura Mariamu kuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Uteuzi huo unaanza mara moja. Ha! Wewe baba wewe. Tunataka raia wa nchi yetu wawe na sauti kuhusu watu tunawapa dhamana ya kuongoza maisha yetu. Askari wetu tunawapenda, tunawatakia heri. Kasimameni kwenye kulinda haki ndani ya nchi hii, kwa sababu tunataka na ninyi muone ufalme wa mbinguni. Mkiwaelekeza magamba ya kijani haya, hamtauona ufalme wa mbinguni. Na ninyi wengine ni Waislamu safi, wengine ni Wakristo safi, lakini mnabebeshwa dhambi ya wengine. Msitembee na wenye dhambi, kwani mkitembea na wenye dhambi hamtauona ufalme wa Baba yangu. Hayo ni maandiko matakatifu yanasema.